Nitakuwa sijakosea, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Tangatanga ile ilikuwa imeuchukua ule mlima, yani katika upande wa naibu wa rais kwa mpigo tena zaidi. Lakini kwa hivi sasa hisia zinakuja tofauti, yani kuna different signals kutoka katika ule mlima, yani kuna moshi, yani the weather is changing katika mlima ule, katika ule Mount Kenya region kwa mpigo tena zaidi. Maanake kwa hivi sasa makundi yanaongezeka pale katika ule mlima. Hapo awali ilikuwa ni Tangatanga kieleweke peke yake. Kwa hivi sasa kuna kundi la kina Kuria, kuna kundi vile vile pia la kina Martha Karua. Yani makundi ni mengi pale vile. Lakini uzuri Gakuya yuko hapa hivi, atatueleza nini kinaendelea katika mlima kwa mpigo tena zaidi. Karibu sana Mheshimiwa James Gakuya katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana ndugu yangu,
Otherwise Embakasi North kunasema namna gani?
tuko wazima Embakasi North, nakwambia tunafuta hewa sawa sawa, na sisi tuko gangari, tunakanyanga maisha tu, tunasema sisi tunakuraga mawe, tuko nchi ya mawe.
Ehe. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hivyo sisi lazima tuamke mapema, tuende marikiti, tuende kule kwingine, tuingie jua kali. Mastori mingi hatutaki kwa sababu tukicheza tutalala njaa.
Okay.
Yes, hiyo ni Embakasi North hiyo.
Sasa hiyo ni Embakasi tunaizungumzia. Okay.
Yes, sisi ni tuko katika nchi ya mawe na hatuna choice, ni kuamka kwa sababu mfuko kama huna kitu, jua tumbo haina kitu.
Ehe. Okay.
Kwa sababu kama ni kiboga lazima kitoke shilingi, kama ni viazi lazima kitoke shilingi, kama ni kitu chochote utaweka kwa mdomo lazima katoke shilingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi hatuna mashamba hapa, ni kukula mfuko. Kwa hivyo lazima tukatafute.
Mkatafute.
Yes.
Mheshimiwa James Gakuya, wewe ni mtu ambaye you don't miss your words.
Yes, ndugu yangu. Very well.
Ushaona? Na vile vile pia hakuna siku nishai kusikia kusema kwamba I'm not supporting the deputy president. Umekuwa pale vile ukisema kwamba ni mbele mbele kujua kuko namna gani. Na tuongee kuhusiana na hizi siasa za mlimani Mount Kenya. Sentiment zako ni gani kuhusiana na mlima kwa hivi sasa tukijaribu kucompare maybe kitu kama 6 months ago?
Ukweli wa mambo ni kwamba mlima haujabaduka, na mlima ulitoa rangi kitambo na ukatoa indicator kwamba mlima unaelekea mrengo ule nakwambia unaitwa Tangatanga.
Okay.
Na mrengo Tangatanga in short tunasema mlima, I can call it above 70%. Mlima indicator ni kwamba inamuunga mkono mpigania wa urais anayoitwa Deputy President ama William Samoei Ruto.
Ndio.
Na hiyo si kusema kidemokrasia ati hakuna haki ya wale wengine kutembea mlima kubisha mlango, kwa sababu vile umesema ni kweli, ule ni mlembo, na mlembo ana kile kinafanya ukute kwamba raundi hii ni kama ngome hiyo ndio ngome la kila mtu, ni kwa sababu hakuna yule mgombea kutoka eneo hiyo ambayo amesimama kidete kabisa na akatoa rangi kwamba wana mlima wako nyuma yake.
Okay. Okay.
Tuko nao hao akina Muturi wanasema wanatafuta kiti, na tuna wengine tunaona anaitwa akina Mwangi wa Iria, tuna wengine bado wako huko humuhumu, tunaona tu wanatoa tu signal, lakini signal zao hasiendi popote. Ni kama vile unaonaga Wetangula anasema anatafuta kiti, unakutaga wengine huko, na ni hao tu. Ukiangalia kwa uzito wa watu hakuna uzito wowote.
Okay.
So in short, pale mlima matokeo yoyote itatokea, hata tukienda uchaguzi mwaka mwingine ujao ama mwingine, ni kwamba utakuwa na William Ruto ambaye atazoa kura kuanzia 70% na utakuwa na mtu wa pili ambaye utamfuata atakuwa Raila Odinga.
Okay.
Hiyo ngome wenyewe wengine wanatoa rangi nyingine kama akina Mwangi wa Iria, gavana wa Murang'a, na akina Muturi watakuwa dismal performance. Kwa hivyo mlima umekata kauli kwamba raundi hii hauungi mmoja wao mkono.
Hivi tunazungumzia 1 year ago ama tunazungumzia recently, mheshimiwa?
Ukweli
Manake tukija kuangalia ndio.
wa mambo ni kwamba unaweza kukaa kama unastuka kwa sababu umeona mtu anaitwa Tinga anatembea tembea. Kutembea tembea ni uhuru wa kila mmoja.
Okay.
Yes, lakini usifikiri gome kuna kitu imebadilika.
Okay.
Gome iko chonjo na iko solid kwa William Ruto.
Ndio. Okay.
Yeah, hiyo nakwambia peleka kwa bank.
Maanake nakuuliza hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Gakuya?
Yes.
Nikija kuangalia tuseme kitu kama 1 year ago, yani upande wa Tangatanga kulikuwa kuna watu ambao kwa hivi sasa sielewi wanacheza kadi gani.
Mimi nakwambia ukiangalia hapa, nataka tukupeleka mbio mbio tu.
I'm talking about Moses Kuria na Okay.
Huu ni Moses, huyu ni Kiunjuri.
Kiunjuri.
Haya, huu ni Martha Karua. Na ile kitu inawasumbua sio tikiti ya Ruto inawasumbua.
Ndio.
Hao wanasumbuka kutafutia tumbo yao dogo dogo, chakula kule chini, wawe na wabunge wao huko, ile inaitwa tribal parties.
Okay. Ndio.
Ama those tuchama huo twa ucha.
Ndio.
Basi na kidemokrasia hakuna mtu anakatana nao. Mimi nakwambia wataenda tu ile stailo ya Martha Karua na naki yake, waende wajaribu bahati zao, watafute kura kwa mwananchi. Mwananchi wa Mount Kenya si mjinga, atajiamulia.
Okay.
Na ukweli wa mambo kidemokrasia utaambia Kuria usikuje na kachama kako ndogo hapa lakini huta convince wazee kama sisi tukaingia kachama ya ukabila hapo, hata tukaenda tukagongana nako.
Kachama. Ndio.
Sisi tunataka chama ambayo imesambaa na iko na mizizi ya Kenya mzima, si tu mizizi ya Central peke yake.
Okay.
Kwa hivyo sisi tuna hakika kama tuna imani na mpigania kura urais wa tikiti yetu William Ruto.
Okay.
Hatuwezi kuwa na wasiwasi kwamba ati tutamezwa. Hapana, kwa sababu katika ile chama ya UDA pia tumo ndani. Yes, na ukiangalia kama Secretary General ametoka hiyo eneo. Na kwa sababu chama kwani ni nani? Chama ni officials na wafuasi. Na sioni haja gani watu waweke watu wa mlima baridi ati kwamba mtafanya hivi mtakuja kumezwa. Kama ukijua mtu atakucheza karata, kwa nini unataka kufanya harusi naye tangu mwanzo? Lazima kama ni bibi umwamini tangu ulianza kukoti naye. Lakini kama ulikuwa na wasiwasi even before kukoti, kwa nini unaanza hata kukoti?
Mheshimiwa, unaongea ni kana kwamba kina Kuria wako tena katika Tangatanga. Je, wako katika kampuni kwa hivi sasa?
Mimi nakwambia kila mtu ana huru yake kidemokrasia.
Ehe. Okay.
Uhuru mtu anaitwa Moses Kuria ni mzima na amekomaa na ana huru ya kutafuta mbinu zake za vile atajijenga kisiasa, na yeye anataka umaarufu wa kuwa na chama na pia yeye awe na chama yake na kaa, lakini hatuwezi kubebwa kama watoto sisi ati tuambie tukaingia hiyo chama hizo. Hapana, those are personal interest and I cannot become part of it.
Okay.
Na nitakwambia kinaganaga ni kwamba kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Baadhi ya veso ya Kuria na kuambia kidemokrasia hakuna mahali amekosea. Hapana, he's correct. Yeye atembee kwa wananchi aombe kura zake. Akitaka kuombea Raila Odinga kwa rais ako sawa. Akitaka kuombea William Ruto kwa rais ako sawa. Hapo hatutabishana kwa sababu tutakutana nao na candidate wetu wa UDA na tutakutana nao kama maadui kwa ground.
Okay. Okay.
Yes, tutakutana nao vile tutakutana na Jubilee kama adui. Mtu mwingine yote yako na kachama dogo tutakutana naye kwa ground kama adui, kwa sababu tunataka umaarufu wa chama ya UDA na hatutaki kumezwa na hiyo chama dogo.
Okay. Maanake ukija kuangalia pale mazungumzo yalikuwa ni kwamba ni sawa, hautatulazimisha tuache vyama vyetu vyote vingie katika UDA na kadhalika. Kwani was that the plan?
Can I tell you?
Hiyo ndio ilikuwa plan ama ni vipi mheshimiwa?
Can I tell you for sure?
Ndio.
The Moses Kuria and his likes, akina Kiunjuri, democratically they are correct. Na hakuna mtu atawalazimisha kuingia UDA. Hao waende kwa Wanjiku wa Mount Kenya, watafute mbinu za ma MCA wao, watafute mbinu za magavana wao, watafute mbinu za maseneta, watafute mbinu za wabunge. Tukutane na huko nao tukiwa na tikiti yetu ya UDA, tumenyane kwa ground. Na tutamenyana nao kama hadui yule ataitwa Jubilee.
Hey! Okay.
Yes. They will be not on that concept. Hakuna biashara mbili hata tukusema ati hii zone tuachie tu chama hii. Nani? Hakuna. Unakutana nao vilivyo. Yes. Tulaurana kama vilivyo, kwa sababu wewe kama unaona huwezi kutoshea UDA, basi enda nako chama kako kadogo. Usia Wanjiku akikubali kununua ni sawa.
Anaitwa James Gakuya. Mpatieni maji kidogo atulie mheshimiwa. Mheshimiwa, acha nikupatie glasi ya maji kidogo utulie. Mheshimiwa, vile unavyoongea kwa hivi sasa, ndio that's the same pia feeling pia inaonekana pia ikiwa maybe katika naibu ya rais. Mnaonekana kwamba ni yani kwa hivi sasa kuna hasira nyingi sana katika circles and why?
Unajua ukweli wa mambo, nitakwambia kinaganaga hapa.
Mbona mna hasira hivi? Ndio.
Kuna watu wanatumika na system.
Ndio.
Watu wanaenda kwa kificho kila asubuhi, kila usiku.
Okay.
Yes, wanataka kuuza wengine, ni kama mnataka tuwe kuku za mtu.
Ndio.
Hata unataka kutubeba kama kuku wako ukatupeleka kwa soko.
Okay.
We are above that. Yes.
So kuna watu ambao wako tangatanga lakini bado wanatumika na system.
Ni Kachero, Moose.
Can you mention them?
I cannot.
Uh-huh.
Yes, I don't want to destroy them.
But you know them.
I don't, we know them.
Okay.
Yes.
So kitu chingine pia mheshimiwa ni kwa hivi sasa nyinyi ambao mmekuwa hapo awali na naibu wa rais mnataka direct ticket ya UDA.
Yes. Hatutaki.
Ndio.
Tunataka kila mmoja aingie Kenya kwenye hii basi. Aje tumenyane nomination with free and fair elections za nomination.
Okay.
If those party primaries will be free for all, Then that is how the party can be strong, as strong and can be strong to win an election.
Okay.
But when the party will give those handouts of direct nomination, that is killing the party.
Ndio. Kitu chingine, tell me this, Mheshimiwa Gakuya, kwamba kutakuwa na nomination. Na ukija kuangalia kuna watu wengi sana ambao wako katika UDA. Maybe place moja unakuta kwamba ni watu karibu watano wote wanataka hiyo ticket ya UDA. Definitely tukienda katika nomination, Gakuya peke yake maybe ndo atapata hiyo tikiti ya UDA kuwania maybe Embakasi North. What will happen na wengine, mipango mko nayo gani wale ambao watapata ticket?
Mimi nataka kukuambia, ukiangalia serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, vyeo vingi zile ambayo zimepeanwa kuanzia ma cabinet positions na vyeo vingine za kamati mingi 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 zimepewa wale ambapo hawakufaulu kupata nomination.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hivyo nyama ama chakula ni mingi mkishinda serikali. Kwa hivyo sione haja gani kukiwa no, nakuambia usiukienda kuwinda unawinda ndovu ama unawinda ngazo, ikishaanguka ni kubwa ya kutoshana na wale wote walikuwa wameshiriki kwenye hiyo vita.
Nyama ama chakula? Ndio. Okay.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, yule ambaye hatakuwa amefika pale ikikufa na alikuwa kwenye vita hiyo, hata yeye ana haki ya kwenda nyumbani na kitu.
Okay.
Kwa hivyo nataka kuambia hakuna vile watu watano watashinda kiti moja, na hata kama wataenda vyama vingine bado ni mmoja atashida, si wao wote.
Ndio. Ukweli. Ndio.
Kwa hivyo kile kitu mwafaka ni kwamba chama ijue wale watu ambapo walikuwa katika vita za nomination na wale ambao waliunga chama mkono after nominations.
Okay.
Hawa watu ni watu, kukiwa na nafasi hizo zingine zinapatikana, wanafaa kupewa kipaumbele.
Ndio.
Pia wawe ndani ya serikali hiyo.
Ndio.
Na pia ningetaka kuambia watu wote wasikubali, wasije wakafikiria kwamba ni lazima uwe mbunge, uwe seneta, uwe gavana, uwe MCA ili ufaidike kimaisha. Serikali ni kubwa, tutasaidiana kwingine kwa sababu kuna nafasi zingine za kazi.
Okay.
Yes, kuna watu ambao watahitaji kuwa boosted, wafanye biashara. Kuna wengine watakuwa kwa sababu hatutatoshea white collar job all of us, hata tukifanya namna gani.
Okay. It's true. Mheshimiwa, ni kana kwamba Tangatanga, yani effort zenu zote ziko katika mlima. Yani hatuwezi maliza wiki mko kwa mlima, mko kwa mlima sana kushinda maeneo mengine hapa nchini Kenya.
Mlima ni wa muhimu sana, mlima ni wa muhimu sana katika kura ya 2022.
Okay. Muhimu sana.
Nataka ukumbuke ya kwamba William Ruto kama hatashika mlima kwa dhuruthi hiyo, nakwambia 70 kwenda juu, inakwambia kuna hatari.
Okay. Okay. 70% and above kama hatashika mlima.
And above that performance, if we fail to get that, then we may be forced to go for rerun.
Okay. Okay. Ndo.
Yes.
So yani maoni yote yani ni kuhakikisha kwamba 70% mmeshika kama Tangatanga.
And above. Yes, ili tukienda kutafuta nyama, kutafuta kula kwengine, tunajua hapa hapa kuna solid.
What about Okay.
Kwa sababu tunajua Rift Valley ni solid like 90%.
Okay. Okay.
Then mlima we must make it solid between 70 and above.
So ni kumaanisha kwamba mheshimiwa unatuambia kwamba kwa hivi sasa bado hamko at 70% mlimani. Hamjashika mlima bado.
Ukweli wa mambo ni kwamba hata kama tumeshika mlima, you must maintain and retain.
Ndio. Okay. Ehe.
Yes. Kwa hivyo usipokuwako na kunaingia maadui nyuma yako, lazima unarudi pia mara mingi mara mingi, kwa sababu wanayorudi nyuma yako pia wanakuja kubisha mlango.
Okay. Okay. So the strategies.
Yes. Wewe lazima uhakikishe ya kwamba kwa ule mchana haung'atuki.
Okay.
Yuko pale, yuko pale kila wakati, yuko pale kidete, kidete, kwa sababu ukifunga jicho kidogo utakuta mrembo akishakwenda.
Okay. So ni kumaanisha kwamba mheshimiwa pia unatuambia kwamba mlima pia ueleweki, usipokuwa pale sana pia mlima pia unaweza kukuponyoka.
Ile kitu ya kwamba nitakwambia hivi,
Okay.
always
Ndio.
you cannot ignore that there is an element of diehards of the head of state.
Okay.
Na kuna watu ambaye wale wanaitwa undecided. So in your survey, you must give that element of the undecided.
Okay.
And you must win those undecided to your side to make sure that umekamata mlima sawa sawa.
Okay.
Na hapa ndio nimekuambia 70% is already decided factor.
Okay.
But you must do the rest to make sure they are on your package. Yes.
Tell me something, mheshimiwa. Tunafahamishwa kwamba huenda number 2 wa mheshimiwa Deputy President William Ruto, yani huenda akatoka mlimani. Je, ni kweli Deputy President kwamba kuna uwezekano mkubwa akatoka mlimani?
Hiyo nakuambia sasa bila kukuficha tena.
Yeye mwenyewe ashatoa hiyo signal.
Ametoa signal kivipi?
Nikikwambia indicator ishatoka, ishatoka.
Imetoka, kwa hivyo tutarajia kwamba hivi karibuni.
Yes. Ile kitu ni sitakwambia ni nani kwa sababu hata sasa hii sijui.
Okay.
Lakini yeye ametuambia kati yenu nipeni mtu.
Okay. Kwa hivyo tu yani kwa hivi sasa ni kupitia katika Radio Maisha, Bunge la Maisha, James Gakuya unasema kwamba number 2 wa deputy president atatoka mlimani.
Unless watu wa mlima wakatae watake kukitiu kupeana kwingine.
Tumesikia kwamba huenda akatoka Mathira, je, ni ukweli? Eti hapa na pale.
Hiyo siwezi kuambia.
Okay.
Yes.
Lakini nyinyi wenyewe mnajua.
Na kuambia hiyo hatutasema.
Okay.
Na tukiongea hapa tukivuka December hiyo tutakuambia. Kwa sababu itakuwa miezi 2 kukuwa deputy president kisheria atangaza running mate.
Okay. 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 Thank you very much. 38 minutes imekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Anaitwa Mheshimiwa James Gakuya Wafichi anakuambia kwamba kwa hivi sasa bas naibu wa rais atatoka mlimani, lakini hatatuambia ni nani ambaye atakuwa ni naibu wa rais katika mrengo wa Tangatanga kwa mpigo tena zaidi. Ni hivi majuzi tukaona kwamba walikuwa ni GSU Elite Squad wako pale, kwamba walikuwa wakipatiana ulinzi kwa naibu wa rais. Kidogo tukaona wametolewa, tukaona AP wameingia, mazungumzo akasemwa oh, na hapa na kadhalika. Kidogo tukaona CS Matiang'i amejitokelezea pale na kusema kwamba naibu wa rais yuko na security 257. Unazungumzia namna gani ile swala, Mheshimiwa Gakuya?
Kitu ya kwanza nataka kuambia, kama kuna njama za kumchafuria jina naibu wa rais, imeongozwa na Matiang'i. Na Matiang'i anapochukua mstari wa mbele kupaka William Ruto matope na kumwekea kitu inaitwa lifestyle audit, akumbuke yeye si mgeni na haja na huwa haishi kwa jiwa ama kwa moon, anaishi hapa. Naye pia tunajua mali zake kule zilipo. Kwa hivyo mtu akitaka kupaka mwingine matope, usimpake ukifikiria kwamba wewe unatafutia mwingine dosari, ate yako halipo.
Ndio.
Yes. Kwa hivyo kama tuna lifestyle audit, nasema ianzie kwa kiongozi wetu wa Jamhuri ya Kenya, ikiteremka chini na isije ikawa inafanyika vile inafanyika skewed.
Okay.
Tungetaka kama tumefika hapo kutoanisha manguo lifestyle ya mtu na kuweka mali ya mtu kwa magazeti namna hiyo, basi anza na rais ukiteremka. Wacheni maneno hiyo ya kutaka kupaka mwingine matope. Hakuna mtu ambaye ni Mkenya hana haki ya kusulubishwa kama tumefika mahali ya kusulubishana. Na kama tunataka kuwa wakweli kwa Wakenya, na kama tunataka kuambia Wakenya ukweli, tuache maneno mengi ya kupitia bali vichakani. Ate Kimaronda, nani aliuliza Matiang'i ate mali ya William Ruto ni ngapi? Ili urudi kwenda kutuambia mali hii, mali hii, mali hii. Nani alikuwa amemtuma? In the first place, ungekuja kujibu mambo ya askari, lakini unakuja kubali kujibu mambo ya mali ya mtu.
Kwa hivyo machungu yenu makubwa angezungumzia kuhusiana na askari na sio mali.
Of course, sasa mali ya mtu inakujia wapi?
Okay.
Na askari. Yes, nani alikuuliza askari huu na huu analinda wapi? Yes, tuna habari kwamba kama ni nyumba ya namba 1 iko na zaidi ya ulinzi wa askari 3,000 na nani anaulizaga hayo?
Okay. Do you feel that hiyo information kidogo maybe imeharibia, maybe imemharibia katika kampeni zenu, ama kuna vile maybe imeharibia DP?
Na kuambia hakuna, imetujenga. Imetujenga kwa sababu William Ruto hakukataa.
Ndio.
Kile amekataa ni kwamba mashamba ya IDC 10,000 acres hiyo sio yake.
Okay.
Lakini mali nyingine amekubali ni yake. Na kitu kingine hawakumwekea ni mambo walikuwa magazeti wameweka hapo awali kwamba he's the owner of 68 Hotel, Boulevard Hotel, this round hii wameng'oa. So amewasaidia kufanya lifestyle audit, amewaambia mpaka share zake za Safaricom vile zilivyo.
Okay.
Na amewaambia pia mapato yake na kuku zake ni ngapi kwa shamba huko. So in that particular case amewasaidia kumalizia hiyo lifestyle audit. Na tungetaka kuona hao wengine nao wakijipanga namna hiyo kutuambia mali zao vile zilivyo.
Okay. At the same time pia Tuju jana pia ametokelezea pia akizungumzia pia kuhusiana pia na mali pia ya DP president.
Yes. Ndio. Atangulia kutuambia lifestyle audit yake yeye mwenyewe.
Na akasema na kauliza, je, hii yote umetuambia kwamba uko na kuku 200,000 zinakupatia 1.5 million. Je, unalipa ushuru? Hii inamaanisha kitu gani, mheshimiwa?
Na kuambia kitu moja.
Ndio.
Yeye ni commissioner wa KRA. If Tuju is a commissioner of KRA, atujibu hiyo. Kwa sababu yule anafaa kuja kuchallenge hiyo. Ni commissioner wa KRA.
Okay.
Huyo ndio anajua ni nani analipa kodi, nani halipi. Tuju anakujia wapi kwa ulipaji wa kodi? Yeye kwanza atupe list yake na vile ulipaji wake wa kodi analipa. Yes, wacha kushinda ukijaribu kutoa mwingine ati kijiti ndani ya jicho na hujatoa yako, toa yako kwanza.
Anaitwa James Gakuya, mpatieni tena glasi ya maji tafadhali. 42 minutes imekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Hii inaitwa Radio Maisha na hili ni Bunge la Maisha kwa mpigo tena zaidi. Mheshimiwa, sioni kwa hivi sasa mkiwa na mazungumzo katika mrengo wenu wa Tangatanga Deputy President, maybe kama kuna coalition, maybe kuna partners mnaungana nao na kadhalika na kadhalika, kama ni vipi?
Yes.
Mnaenda nayo ama tuone kwa hivi sasa maybe kutakuwa na miungano katika kambi yenu?
Ile kitu iliyoko kwenye siasa, hakuna kitu yoyote ambapo inaleta kura moja kwako utaignore.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hivyo tunawakaribisha wote ambapo wanasikia we are of the same ideology.
Mnawakaribisha.
Tusonge pamoja. Kitu hatutaki ni watu wakuja kwetu na maconditions. Hiyo barabara ndio hatutaki kwenda.
Okay.
Yes. Kuja ukijua unataka tushikane.
Conditions kama gani hamtaki kusikia kutoka kwenu?
Oh, wacha nikuambie. Sasa kama chama zinaweza kwenda kukutana hutu chama ndogo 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 huko, huo tunaitwa Moses Kuria, akina Kiunjuri na hapo na akina Martha Karua kuja kutupatia conditionalities. As we are saying, tunataka kwenda na UDA mpaka mwisho. Yes. Kama wanataka kutusaidia wao na chama hiyo yao dogo, basi there is nothing much they are doing to us.
Tell me something, mheshimiwa. Baadhi ya condition kina Moses Kuria ambao walipatiana katika UDA na kina Martha ni kama gani?
Mimi nakuambia hawa ni watu wanataka kuja kutuambia hawa ndio wanataka wapewe nafasi hizo za running mate. Vitu kama hizo hatutakubali.
Okay.
Yes. Wewe funga chama yako huko, tafuta kutafuta raia yako huko, tafuta viti. Hapa kutuletea wewe maneno ya kutuletea condition hatutaki.
Okay, so far kuna watu ambao mnaongea katika coalition? Kuna watu ambao mko nao maybe katika talks in coalition?
I am telling you, we are talking with many. Ni vile hatuja shida tukiweka vitu kwa kinara.
Okay.
Otherwise we are talking with various number. Yes. Lakini hiyo si kusema ni ya Mlima Kenya. We are looking the wider scope of the whole country. Yes. Kwa sababu Mlima Kenya na Rift Valley hatutajaza kikapu. Ni lazima tutatafutilia. Kwa hivyo hawa other like minded. Kuna area za Kisii, kuna area za Coast, kuna area zingine za wafugaji. All those people are very important.
Okay.
And we are going to have coalitions with them.
A straight question to you, mheshimiwa. Hapo jana Anne Waiguru akihojiwa katika kituo chetu cha Spice alisema bado hajaamua atakuwa anawania na chama gani. Je, kuna vile maybe kuna mazungumzo na yeye?
Ukweli wa mambo ni lazima wewe ukiwa mtafuta kura uwe mjanja.
Ndio.
Kwa hiyo nakuambia Waiguru anatumia area na ameinua area juu na ujanja wake ndio unaona msimamo wake ukilenga. Kwa sababu anajua kuna chama nitakanyanga nayo hiyo ground niswipiwe nipelekwa kama ile tunasemaga Katalina. Kwa hivyo yeye anasoma rangi ya ground na finally ataenda na chama ile ambayo haitamhaibisha. Kwa hivyo nakwambia it's better Waiguru to go for a nomination akiwa na Wangereshi of where it may find a soft landing out of that nomination other than aende na chama ya Jubilee afagiriwe.
Okay.
Yes. Kwa hivyo nataka kuambia Waiguru anasoma hewa.
IEBC.
Yes. Na anasoma hewa ya kisiasa. Yes.
Mheshimiwa, tunakaribia sana katika uchaguzi.
Yes. Very well.
Na bila shaka katika uchaguzi IEBC ni kiungo muhimu sana. Je, maoni yenu ni gani nyinyi kama Tangatanga? Do you think kwamba iko tayari, mko sawa vile ilivyo kwa hivi sasa, ama maoni yenu ni gani kuhusiana na IEBC?
Ukweli wa mambo, we are now 1 year 1 month. And I will na ningetaka kurudishia mahakama shukurani kwa sababu ilitupilia mbali zile soko zilikuwa zimepelekwa za kuchallenge wale ambayo commissioners wameteuliwa juzi, na ikasema kulingana na muda ambaye wa election umebaki, hawatakubali hizo makesi zingine za kushida zikiguzwa kotini to delay election. So in that particular case mimi nina imani ya kwamba Chebukati na hii timu yake, kwa sababu sasa gari yake imejaa, si vile tulikuwa nasema iko nusu nusu. It's now full capacity commissioners. I am telling you, hawa waliokuwako watafunza wao wengine haraka sana, kwa sababu this new team will require just a simple induction, because niliona hata wale wachaguliwa ni watu wanaelewa mambo ya uchaguzi na mambo ya sheria za uchaguzi. Kwa hivyo sioni ni watu kama ni watu kubafu ati wa kusukumwa. Ni watu ambayo tayari wanajua how to take the drive.
Okay.
So sioni shida. Shida ni kwamba wale serikali kuu ni lazima ijitayarishe kupatia ama kupeana what we call budgets for preparation of election as early as possible.
Okay. Okay.
Kwa sababu that has been always the problem. Kwa sababu tunaipea Electoral Commission pesa in the last minute. Hata unaona mikakati kuundwa inaundwa the last minute. Kwa hivyo nasema watu waache hiyo mambo hoi, tuhakikishe kwamba mapema budget ya preparation wamepewa mapema, wajipange, waanze civic education, waanze preparation zote, wapeane hiyo civic education all over, kwa sababu ni duty yao, wahakikishe kwamba wale ambao wamekomaa kwa miaka ya kujiandikisha sasa, hakuna mtu atafungiwa. Kama hakuna pesa, watu wataregister namna gani? So tunataka pesa iwe released mapema so that those civic education registration of the new entry ones can now be full time.
Kwa maoni yako mheshimiwa, watumie server zile ambazo zilikuwa last election, watumie the system zile ambazo zilikuwa last election, ama according to you ungelipenda maybe system zibadilishwe na IEBC?
Kwa muda hii we don't have time to go for a new structure.
Okay. Okay.
Yes. Tukienda kusema for a new structure, we require another preparation of 4 years. Yes. Kwa hivyo we need to adopt what we have, and what we can do is just to upgrade. Yes.
Tell me something about Nakuru. Nakuru pia kuna tuma pia different signal sana katika kambi yenu ya Tangatanga. Manake ni wazi fika Susan Kihika na vile vile pia my friend Ngunjiri, they're not reading in the same structure. Je, hii mnafikiria namna gani upande wa Tangatanga?
Mimi nakwambia hiyo ndio utamu wa siasa, utamu ya democracy.
Okay. Utamu wa siasa. Okay.
Ukikumbuka majibu ya Mwai Kibaki, alisema usimpige, usimtukane mwenzako kwa sababu hamuelekani, hamuendi sambamba. Wewe just woo him, persuade to be on your side. Kwa sababu democracy kila mtu ana his fundamental rights. Na kama tumekuja mambo ya nominations ama mambo ya party elections, ni kwamba Ngunjiri ako na interest labda ya kutafuta kiti ya chairmanship katika hiyo county, na Susan Kihika ako na interest ya kutafuta the same seat. Kwa hivyo hakuna vile wataread the same script. Hawa watu ni lazima watagongana na hiyo ni machoka mbili matatu ambayo wako chodo moja, na hakuna shida, ni democracy.
Okay.
Yes. Kwa hivyo hakuna mmoja wao anatoroka, wote wako ndani.
It
Yes.
is a democracy.
Yes.
Dakika 10 ifike mida saa 3 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kuna wale wako na maoni ya kwamba ni kana kwamba upande wa magharibi kidogo mumelegeza kamba, upande wa pwani kidogo mumelegeza kamba. Maybe imekuwa ni ngumu kuingia upande ule ama ni vipi mheshimiwa?
Hakuna kitu ina ugumu.
Okay.
Unajua kwamba ni kwamba kuna masharti, hii masharti ya pandemic, na wewe unaelewa vizuri
Okay.
kwamba hii mambo ya gathering ilisemekana ikanyagwa break kiasi. Ile kitu hatuwezi kubali na hatuwezi kubali ni sisi kuchukuliwa kitu inaitwa kuchukuliwa kama wajinga mahali, ni kama ng'ombe zimefungiwa mahali. Tuachilie mtu kama former prime minister, yeye asonge na siasa zake, hakuna mtu anamuuliza, anatembea uhuru kila mahali. Na iwe wewe ukiwa na shati ya yellow ya UDA hauwezi kusema chochote. Hiyo tutasema ni double standard na hatutakubali. Tutaenda kiwanja tupigane huko kwa vyovyote. Kwa hivyo nakuambia kama ni kufungulia watu, wafungulie wote na hatutakubali nusu nusu. Hii hata watu wakitaka turudi kwa mabarabara tuko tayari. Na mimi nakuambia democracy Kenya ni yetu wote. Na hakuna vile tutakubali wachache wao wakila matunda tukiwagoja. Hakuna. Kama ni siasa, rais afungulie everybody kama imefunguka. Hatuwezi kubali ati Raila anazunguka everywhere akiwa na freedom, akilindwa na askari, ati na sisi ni kama waisi. We cannot allow. Yes, we cannot allow. I am very clear with this. Yes, hata kama ni nani, hata Yesu arudi, hatutakubali. Hatutakubali. Lazima sheria tufuate, na sisi we must be at the one roof of the constitution. Na hakuna mtu mkubwa kuliko mwingine. Kama mnafikiri sisi ni ati tuko waoga, tutakutana kiwanja kama moto iwake. Yes, that is it. If it is freedom, there must be freedom for all.
James Gakuya maoni yake yale.
Yes.
At 52 minutes imekatika tangu ifike saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki.
Yes.
Mheshimiwa, tumalize vipi ya mazungumzo yetu?
Yes.
Tunamaliza namna gani leo?
Leo tunamaliza kusema na kuambia Wanjiku popote ako Kenya mzima, ni nyakati ni yake. Na sasa hakuna mambo ingine tunangoja, tunaelekea mwaka wa uchaguzi. Yes, 2022. Jipange na shati lako, kwa sababu hakuna mambo ingine, ni kwamba uchaguzi upo, na wale ambao wanataka kutupeleka raudi, naona wengine wanatuambia tuwaende kotini kusema sijui uchaguzi sijui nini. Hakuna vitu kama hiyo.
By the way, Kometo Njoroge anasema kwamba uchaguzi uahirishwe bana.
I can tell you for sure, Electoral Commission is as ready as yesterday, and let me tell you, we are not going to substitute the chairman. So the chairman has been in the office and he will be in the office. So there's nothing that is limited there. Everything is okay. Kama ni kujaza kiti ile ya CEO, hiyo wajaze. Kwani itachukua muda gani? Kuna acting, either wajaze yeye huyo acting ama walete mwingine, hakuna shida. Kwa hivyo hakuna kitu itazuia uchaguzi. Hiyo mambo ingine ya kutuambia shortcut hapa, hiyo ni hiyo, no, no, no. We cannot go that way. Hiyo nakuambia, hiyo ni ile nakuambia vita baridi, na hatutakwenda na hizo. Hapana. Njoroge, your time bad. Your agenda is agenda to delay an election. We cannot allow you. Yes.
Tuko mbele pamoja. Thank you very much, mheshimiwa.
Asante sana.
Bado unaenda MP, tukarajia bado 2022 MP Embakasi North.
Mimi sijamaliza kazi ya Embakasi North.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo bado you are still going back Embakasi North.
Hapo hapo.
Ehe.
Hapo hapo.
So chukue governor bana, naona sio ni mtu yote Nairobi governor.
Na kuambia usijali.
Okay.
Yes. Kila mtu lazima ajipime uzito.
Asante sana.
Yes.
James Gakuya, thank you very much for your time, sir.
Thank you.
Kwa mpigo tena zaidi. Na hili ni Bunge la Maisha.
Shukran.